Wapenzi na wadau wote wa Homeboys, wapenzi na wadau wote wa White for Ha ha ha. Hatimaye tena karibuni zaidi katika picha mpya kabisa inaitwa True Revenge. Ilikuwa tu ni baada ya kuwa tumeweza kuitangaza kwa muda mrefu zaidi. Sasa hatimaye tena kupitia kampuni mama kabisa, kampuni safi, tukiwa sambamba kabisa na mkali wanamuita White, tunakwenda kwa kabisa moja kwa moja dubara safi kabisa kama hili hapa likiwa katika hatua ya mwanzo. Picha inaitwa True Revenge, ikiwa na maana kwamba kisasi cha kweli. Niwakumbushe tu kipindi cha nyuma, baada ya kuwa tumeweza kuhitimisha season nzuri kabisa ambayo inaitwa Last Mission. Picha ile ilikuwa ikituambia jinsi ambavyo Wachina walivyokuwa wakiishi katika taifa lao kwa amani kabisa na furaha kubwa, lakini wakiwa katika amani yao, basi Wajapani na mataifa mbalimbali yalikuwa yakijipenyeza taratibu taratibu kwa vigezo vya kuja kufanya biashara katika taifa hilo la China, hususan katika mji wa kibiashara, mji ambao ulifahamika kama Shanghai. Na kipindi hicho mji huu haukuitwa Shanghai, bali ulikuwa unaitwa mji wa Sheshina. Basi baada ya muda kuweza kupita katika picha hiyo Last Mission, tuliangalia jinsi ambavyo Wajapani baada ya kukubaliwa kufanya biashara kwa muda mrefu ndani ya taifa la China wakaweza kuingiwa na tamaa, wakaamua kutengeneza majeshi yao katika taifa la Japani. Lakini pia kuishia hapo, wakaanza kuzitumia njia baadhi na kuwatumia baadhi ya viongozi wenye tamaa wale wa Kichina kuweza kuwapa njia namna gani ya kuja kuingia katika taifa la China na kuuteka mji mzima wa China. Lakini pamoja na hayo, Wajapani kukua kutokana na nguvu zao zote walikuwepo nazo, walifaulu katika mwaka 1939 mpaka 43 kuutawala mji wa China. Lakini kuanzia mwaka 1945 Mchina alianza kujitetea, haswa baada ya Mjapani alipokuwa amekwisha kuitawala ardhi yao, na bado akaamua kutumia mali zao zote za taifa la China kuweza kujinufaisha yeye pamoja na maeneo mengine. Hivyo baadhi ya vikosi vya wanajeshi wa Kichina waliokuwa wamekimbilia misituni baada ya vita kuwashinda, wakaamua kurudi kwa upya kuhakikisha kwamba wanapambana kuweza kuwaondoa Japani na kutetea baadhi ya mali zao na kunusuru maisha ya wananchi wao jinsi wanavyoteseka na kusulubika. Lakini mbali na hapo, kuna baadhi ya makundi ambayo yalijitolea kupambana bila kujali wao ni maaskari, makomando, wakaamua kupambana kwa ajili ya taifa lao kuweza kulipa uhuru. Sasa basi, mzee mkubwa, hii mashine inaanzia katika moto moto, fire fire. Maana Mchina alishachoka muda mrefu na sasa amekuja kimangoto, anakuja kupambana kumuondoa Mjapani. Je, wataweza? Haya ni maswali ambayo nabaki nao. Twende sambamba katika sehemu ya kwanza na episodi moja ya kwanza ili twende sambamba. Kumbuka tu kwamba tupo sambamba kabisa Kigamboni, mitaa ya Upendo, tupo mkabala na Madenge. Kufika pande hizi hapo pia tuna tawi letu babu kubwa Full Respect Family Next Level Burudani. Karibu ndani jipatia huduma za movie mbalimbali. Lakini pia tupo sambamba na Sheila Selector kutoka ndani ya Bukoba, huyu jamaa anawakilisha Kashai nzima. Barabara ambayo inaelekea Lodge mkono wa kulia liko bango kubwa kabisa ambalo limeandikwa Sheila Selector. Lakini pia ofisi yake ya pili inapatikana pale pale barabara ambayo inaelekea dispensary ya kuelekea Kashai, utakutana mkali wanamuita Sheila Selector, bingwa la burudani. Lakini pia kubwa kuliko yote, anakodisha system ya muziki na sound. Huo ni msound, sio sound, ana msound wa kweli. Wapenzi wa sherehe mbalimbali, ama na harusi yako, magraduation, makicheni party, ma send off, basi unaweza ukampata yule jamaa kusudi kumemoresha sherehe yako. Burudani ya kwenda mbele zaidi, hutajutia, bali itakuwa ni sherehe ya kihistoria. Hayo ni mambo ya Sheila Selector ndani ya BK nzima, Kashai moja. Mitamboni bila shaka sasa ni kutaarifu nani. Hii ni sauti ya DJ Shizo, the Prince Boy from Tamil Nadu, Ima the Boy. Episode ya kwanza, kipande cha kwanza inasemaje katika series ya kwanza? Baki nami, enjoy nami. Leo sambamba zaidi ni katika familia moja tunakwenda kuanza rasmi.
岁大，
Leo kuna moja ya sherehe moja nzuri kinyama, yani ni happy birthday ama ni siku moja maridadi ya mtu mmoja kuweza kuzaliwa.
奶奶都会觉
Basi bibi ilikuwa ni furaha kweli kweli pamoja na mjukuu wake.
Alikuwa mbele ya kamera akijaribu kuwarekodi, alikuwa ni binti mmoja makini sana, huyu wanamuita Shanai. Basi sherehe ilikuwa ni nzuri sana siku hiyo ya kuadhimisha kwa kuzaliwa kwake bibi, umri wake ni mkubwa. Lakini sasa unaambiwa kwamba wakati yale mambo yakizidi kuendelea, ina maana vita ilikuwa tayari ishakwisha kunuka.
那一个个鲜活的面孔，仿佛就会。
Maisha ya furaha ya kuweza kutokea hata siku moja, japo watu walikuwa wakijifariji kwa mara moja moja, lakini jambo halikuwa kama jinsi ambavyo tunavyoweza kudhania sisi.
的阴云下，一场民族性的全面战
Baada ya hali kuchafuka zaidi, baada ya hali kuwa mbaya zaidi, msimuliaji anatuhadithia ya kwamba maisha yalikuwa magumu sana.
军胶东
Wakati kuna dhahabu hizi ziliweza kutengenezwa na zikaweza kutiwa katika kiboksi fulani ambazo haipaswi kuweza kuingia katika mikono ya Japani.
支小分队的任务。
Maana vitu hivi unaambiwa vina uwezo wa kutengeneza mabomu makubwa ya nyuklia na kuweza kuwafanya watu waweze kushinda vita.
我要是猜的没错，
Lakini vita hiyo ilikuwa ikiwa kubwa kwa wakati wote, na hivyo kupelekea Wachina hawa kuweza kushindwa kuwa na makazi maalum zaidi. Na leo tunatazama baada ya kuwa wamepigana vita vya kutosha, walikuwa katika safari zao za hapa na pale.
他马上就能尝到鲜了。想起
Hawa ambao ni wanajeshi ambao mapema nimesha kuambia kwamba hawa ni wale masoja waliowahi kukimbia baada ya kuona kwamba taifa lao limekuwa katika mikono ya Japani na wao kusalimu amri kuwa miongoni mwa Wajapani. Hivyo basi hawa ndo wanarudi kwa ajili ya kuweza kupambana na jeshi la Wajapani. Lakini twende sambamba zaidi. Watu mpaka sasa wako mzigoni, ni msitu kwa msitu. Hapa ni pale makao makuu yaliyokuwa makao makuu ya Wachina, lakini kwa sasa yamilikiwa na Wajapani. Ni asubuhi. Kijana mmoja mfungwa wa Kichina, wale wenye viburi wasiotaka kuwa chini ya Wajapani, alikuwa amepewa ofa ya kupambana na gaidi moja ya Kijapani, kama ataweza ataondoka. Tazama balaa hili. Yes, anapewa ofa namna hiyo kupambana kwa hali yake. Wanasema anapambania hali yake. Lakini mzigo Mjapani ulikuwa ni mkubwa dhidi ya huyu bwana mdogo. Kwa hiyo hakufua dafu. Jamaa zake wanampa moyo, jamani pambana, kaza buti. Hutaamini. Hii ni sehemu tu ya kwanza ndugu yangu mpendwa, katika series moja nzuri hapa inaitwa True Revenge. Oda kamanda akiwa pale baada ya kuwa amefanikisha shughuli hiyo, lakini alihitajika mara moja. Huyu wanamuita Kamanda Satoji. Kamuondoa kijana. Ndio maisha yake. Kila asubuhi lazima uwe kijana mmoja wa Kichina.
根据我们截获的情报，八路军运送黄金的队伍已经上路了。这几年，八路军的黄金源源不断地从胶东地区运送
到了其他地区，
使我们驻守在这里的帝国军队蒙受了巨大的耻辱。
根据情报显示，他们的第一站是榆树村，我们已经找
Anasema baada ya kuwa tumefanikiwa kukamata mji mzima mkubwa huu wa Sheshinai, lakini kumbukeni kuna maeneo matatu ambayo maeneo haya ni muhimu sana.
缴获他们。
Na pamoja na hayo kuna baadhi ya vipande vya dhahabu hawa watu wanavyo vinatakiwa kupatikana ili tuweze kutengeneza mabomu makubwa au makombora ya nyuklia.
小泽君，作为一名帝国的军人，只有在战场上，
Satoji, ndio. Hakuna mwingine ambaye atakayeweza kumzidi kumkabidhi jukumu la kuweza kumletea vitu hivyo na kuhakikisha kwamba unamalizia mbali wote.
而不是
Anasema ndio mheshimiwa.
我们立刻出发。
Oda yangu naomba ifanyie kazi kwa baada ya masaa machache. Amri inatoka kwa kiongozi wao mkubwa na anayekabidhiwa jukumu la kuongoza vikosi ni huyu kamanda unamuita Satoji, kamanda wa Kijapani huyu.
等着下锅了。
Haya basi, leo tunarudisha moja kwa moja hapa. Vijana baada ya kuwa wamefanikiwa kutoka katika mapigano, vyakula vikishakwisha kuandaliwa na sasa ulikuwa muda tu wa kuweza kujipatia diko. Haya ndo makazi yao mengine mapya. Wanaishi kama ndege tunduni.
啊，什么事，老罗？刚刚得到消息啊，黄金已经起运，苏霞带着黄金今晚就到榆树村，很快。
Anasema mtengenezaji wa ramani ametengeneza ramani hii na inaelekeza zaidi kuna maeneo matatu ambayo yamepaniwa kuweza vamiwa na hawa watu.
正缺少枪支弹药、药品给养。对，中央决定
这批黄金到了以后，
Anasema kwa sasa hatuwezi kuwa na pressure kubwa kwa sababu tumeshaanza kujidhatiti vizuri katika upande wa silaha.
购买一些战略物资。
Baada ya hapo makamanda hawa wa Kichina ilibidi wakae kitako.
让他根据他们部队的实际情况调整了路线，不会出问题的。
我已经按照
Anasema ni kwa nini tusiweze kuwatumia maprofesa kupitia hivi vipande vya dhahabu wakatutengenezea makombora.
可同志带一支队伍。
Litakuwa jambo zuri sana endapo mheshimiwa jambo kama litafanikiwa. Lakini wakati tunahamishwa moja kwa moja katika maeneo. Sasa tunarudishwa katika kikosi namba 2 cha Kichina. Tunampata kijana mmoja ni kaidi sana. Yeye si askari si lolote, ni mbishi. Sikia mbishe.
听说，
Yeye wanamuita kijana Yesu, wanamuita Kong Shai.
就是
Lakini unaweza ukamuita pia Kong Shishen, lakini jina lake sahihi ni kijana Kong Shai.
这小子不简单，
Wakati kule kunaendelea, huku ndani mazungumzo makubwa akizidi kushamiri.
是咱们军分区的大英雄啊！
这次苏霞和王连长他们能有这个小狗子他们的加入，也算是给他加强不少力量吧。
Kijana huyu ambaye wanamuita Kong Shai alikuwa na kampani yake kubwa sana, na yeye siku zote alikuwa akiamini kwamba ni mbabe. Yeye na rafiki yake moja ni askari mkubwa sana. Yes, ni moja kati ya wale maaskari jeshi wa Kichina. Yeye kamanda huyu, yes, wanamuita Chang Kong.
苟金石同志，
Ama ndugu yangu, siku zote umekuwa kujifanya mbabe, lakini naona kama vile unafeli maeneo fulani. Tafuta mbinu ya kuzuga hapa. Nini?
行啊，你小子，
Utakuwa umekubali kushindwa wewe.
一天，
Eh?
俺这也是。
Ni mbabe kinyama, huwa anakulaga hata nyama mbichi na kule kusudi kuonesha kwamba yeye ni mbabe kiasi gani. Anaweza kutafuna jiwe ili kusudi aweze kuonesha kwamba yeye ni ngangali kiasi gani.
这话怎么说？
Siri ya maisha ya kijana huyu ambaye nakusimulia, ambaye wanamuita Kong Shai, yeye hataki kuwa askari hata siku moja, ila ana kundi lake binafsi na ni mbabe kinyama. Sasa basi tutafahamu mbele ya safari mengi zaidi wakati huku diko linazidi kuandaliwa ipasavyo. Wakati mali hii inafungwa ndani ya kitambaa hiki, haipaswi hata siku moja kugusa katika mikono ya Mjapani. Piga ua garagaza. Yes.
想吃饺子吗？
想吃，但是这是给八路军叔叔的，我不能吃。
那你想呢？
Basi katoto haka kenyewe kalikuwa kimeweza kuhamisi vizuri sana hawa ndugu.
当然了。
Aliweza kufika na aliweza kupewa chakula. Binti ambaye anaitwa Shanai ampatia chakula. Usiku ulizidi kutembea na nyakati zizidi kwenda. Na muda huo kwa kuwa Wajapani walishakwisha kuelekezwa namna ambavyo wanavyopaswa kufika katika eneo la tukio na sehemu ambapo walipo hawa wa China. Walishakwisha kuja kwa muda mwafaka usiku ule ule. Ndugu yangu ni kisanga.
指导员，哎，老王，你来的正好。
Kamanda Chu yeye alikuwa akiweza kukitazama vyema zaidi kikibox. Sasa wana ramani maalum.
下修铺、马各庄、金台。
Kuna maeneo matatu, kuna Shoshipo, kuna Tiana, vile vile kuna Shenghe. Haya ni maeneo matatu ambayo tayari wanatakiwa kuweza kuyatetea na kuweza kuyalinda daima. Lakini wao wakati wakizidi kusoma ramani pale ndani, ina maana kwamba Mjapani haiko mbali na maeneo yale, alishakwisha kutimba. Sato G. Baba ni kisanga, cheki wanavyokula hawa manyambilis. Wana betos, wana bafieto za hatari.
小子怎么还不来？
Jamani, uliza maana hisi kama vile hali ya hatari inatokea hapa. Yakaa sawa. Ibana anapitiwa kaa kipanga. Hello. Hili ni pati la kimya kimya, huku bado wanasumbuka na ramani.
小鬼子的不是，我们这次啊，就是要跟以前不一样，而另辟蹊径。
Mungu wangu. Ha.
我明白了，地图我拿回去仔细研究一下。
好，
Anasema na imani hii ramani inaweza kutufikisha sehemu husika. Ndiyo. Ikabidi kunjwe na sasa waweze kujiandaa kwa asubuhi kipatakapopambazuka.
Baadhi ya makamanda walikuwa wamechoka sana, safari ndefu walikuwa wameweza kuitembea na kupigana vita kwa muda mrefu, hivyo waliweza kupumzika. Jamaa anawapelekea chakula, anakuta wote chini kwa heli. Alisanda hajakaa sawa, anawekwa kati. Akajaribu bahati yake, lakini hakuweza. Ha. Noma sana. Bwana wewe. Bomu zilikuwa zimetegwa kwa muda, zikawa zimeweza kuwasani huku ndani. Askari walikuwa wamelala kujipumzisha, ikabidi sasa waamke ndugu yangu. Sasa ni moto unawaka pale. Nilikujuza toka mapema wakati tunakwenda kuanza season hapa kwamba hii ni beleta beleta, ni moto moto. Tunaanzia katika maeneo ambayo fundi aliishia.
快通知王连长，务必把小鬼子。
Ikabidi kamanda aweze kwa taarifa baadhi ya wanajeshi kukaa makini kutokana na uvamizi uliopo kwa sasa katika kempu ya muda mfupi.
郭技师，你听听，这是哪儿传来的枪声啊？
Sasa jamaa anamuita Kongshai. Hakika tunasikia milipuko, ni wapi huko?
什么？
Asahau kumbuka wapo nje kidogo na ile kempu.
我们要接应的人。
Hao lazima watakuwa ni Wajapani wameshakwisha kuvamia.
妈，鬼子呀，我就不会去榆树村。
Nini? Hey. Mjapani huyo atakujaje hapa ndani?
哎，对了，今儿啊是财神老爷的生日。
Sikiliza. Unapokuwa katika maeneo yangu jisikie una amani kabisa. Hakuna pimbilis wala nyambilis kuja kuvamia hapa ndani.
在那折腾。
Hapo ulinzi 24 hours.
李正，李正，
Vijana kakaa gado.
同志们，从今天起，
Sasa kijana Kongshai ikabidi aweze kutoa amri vijana kakaa mkoa wa kura.
八路军
Na kamanda rafiki wa Kongshai ambaye wanamuita Bwana Chang Kong akatoa maelezo.
立刻要榆树。
Akasema mimi mwanzo nilikuja kwa salimeni, lakini tayari kuna taarifa ambazo zimezileta.
衣裳，
Tunatakiwa kwenda kuungana na majeshi kupambana.
你身上穿的是？
Ambia wewe mimi siwezi kuwa mwanajeshi, nishakataa.
是我刚才不就已经说过，现在只是预备人，八路军战士还有一，
Kongshai sikiliza. Inabidi tukubaliane eti. Hali imeshakuwa ya kuweza kuungana pamoja.
那可不行。
Na kuungana.
你没带衣裳啊？
Wewe kama utabaki hapa baki.
带衣裳，俺跟你走上。
Baki.
我不管你什么没，
Sana kwenda kule unako kuhitaji.
八路军那三个字儿，
Hapana, haiwezekaniki.
俺把这军装穿身上，在俺们乡亲父老的眼皮子底下，风风光光的牛气的走出去，是不是？
Sasa upande wa pili maskini Mungu ndo kwanza kumenoga. Yes. Kumekucha. Cheki hiyo milipuko mzee na mikombola. Inatoka katika upande wa Japani. Wachina enzi hizo kuweza kuipata teknolojia mapema kuweza kuvuna silaha kama hizi. Maana kupata fursa ya kuingia ubia na mataifa mengine mapema kama ilivyokuwa kwa Mjapani.
为嘛？你一个人在这儿。
Sasa kuna chafuka.
指导员，你知道这次的听我的，
Mheshimiwa, nina ombi moja. Mimi nitabaki. Nisikize mheshimiwa. Sasa kamanda mmoja akatoa necklace moja. Anamkabidhi, sasa unafanya kitu gani? Anasema lazima tuweze kukubali. Tasonga maana kikosi namba 6. Alo. Kikosi namba 6 ikabidi kisonge mbele. Na kikosi ambacho kinaongozwa na kamanda mkuu kibaki na kirudi nyuma. Sasa tazama. Kabidi watu wajitoe mhanga. Cheki hiyo mambo. Haha. Hello.
高队长，你听听这鞭炮声，
Anasema jamani sikizeni huko.
放鞭炮有声音吗？
Huko kuna hatari eti.
妈雷的就这声，你甭跟我讲。
Sasa tatizo la kijana Kongshai ni mbishi. Si mwepesi kuelewa jambo mara moja.
这真成都没有。
Yeye hakujali jambo la milipuko. Aliendekeza mzaha.
到底得怎么做才能让你看到我是真心？
Anasema lakini kama mtaki kuungana na mimi niambie.
吃大葱。
对，俺们狗家这有个规，
Niondoke. Ambaye inabidi ufuate amri zangu. Mimi ndio kiongozi katika hili kundi. Kwa amri ya kuweza kwenda kushambulia mimi peke yangu naweza nikaitoa.
但比着比着是吃大葱，
Nadhani tutakuwa tumeelewana hapo.
你甭说让我给你。
Mimi na taratibu zangu za kufanya mashambulizi. Huko kwa nje mzee ni kisanga. Ha. Hello. Sharpshooter moja hatari tu KM kala ambaye wanamuita Satoji. Afai hata robo. Ha. Ulala. Ni moto bati ndugu yangu, ni kisanga kisangani. Hii ni sehemu tu ya kwanza, ndio kwanza tunaanza baba.
怎么都往北面跑了？
你说呢？
Basi wanasema tutakuwa tumekwisha kumaliza,
东西把咱们的兵力往
na kama tujamaliza basi kuna wengine atakuwa amegawanyika makundi.
手里没有重要的东西。
Anasema kuna mtu kurudi nyuma la kulala, lazima tufanikiwe kila ambacho mheshimiwa ametuagiza.
咱们
今生本来
Sema kwani tusifanye kesho? Haiwezekani,
我独北面。
twende mbele.
北面有咱们的骑兵，躲起来胜算更大。
Anasema lakini watu watakuwa wameweza kukaa sehemu nyingine.
俺们狗家的
Basi wakatoa upande wa pili turudishe moja kwa moja katika jeshi ama katika kundi la wahuni ambao linaongozwa na kijana ambaye tunamuita Kong Shai.
辣椒失败了，
Anaambiwa kamanda wa Kichina ambaye ni rafiki yake ambaye bwana mdogo anamuita Chang Kong kwamba wewe kama unajifunga ni kamanda uliyeiva, una uchungu na vita, naomba tushindane kula. Ni maspinach yale mambo, si maspinach, mamboga majani hivi, wayatafune hata bila kupitishwa ndani ya moto.
要敢说你诚心不足的，
Yaani hii ni kuonesha undava ubabe na inaitwa hiyo.
郭军师，
Kong Shai.
那不是想逃，
Unajua cha masialeti.
咱们回来接着。
Kuna maana gani ya kushindana mimi kwenye mambo ya kipuzi baada ya kwenda kusaidiana katika vita?
俺看你这样子，咱
Ambaye nataka nikuoneshe kuwa mimi ni nani, yani mimi na uwezo gani mpaka sasa.
去榆树那边看看，好让咱张指导员啊，
Kama utanishinda kutafuna hizi mboga bila kupikwa, basi nitafuata amri yako.
那你放心了吗？
Lakini kama nitakushinda, ina maana utafuata amri yangu.
啊，我一根啊，把你走。
Kamata hii hapa. Kamata tutafune.
郭军师，你这是干什么？
Kong Shai. Unawezaje kutafuna ile kitu? Unadhani kwamba nashindwa?
上就要成为一名八路军，
Mimi sishindwi, mimi mwanajeshi afu nimepitia mafunzo eti.
你这分明是在要挟领导嘛！
Nashindwa kula kitu kidogo kama hiki.
指挥，俺叫你一声张指挥，俺年长。
Sasa ubishani wa kazi gani? Hapa cha msingi wewe chukua.
这儿呢，咱
Tutafune tushindane hapa.
此刻这一筐东西摆在这儿了，你就按照俺们狗家的规矩来。
Hapa kama nilivyosema, ukinishinda nitafuata amri. Si ndio washikaji? Akaanza yeye. Kamata baba.
我就不信了，我小鬼子！
Hunishindi. Mimi nimetafuna mpaka matope. Sasa ni kushindana mzee, ngoma haijapikwa hiyo. Ha. Kamanda nakula kwa kasi. Na chungu. Oh. Wanamchungulia asiteme. Kamata baba, kamata. Asini kukomoana hii. Kipindi hicho tazama, Mjapani akameweza kutanguliza baadhi ya majeshi na kuweka mawindo. Hawa wajui maskini wanakoweza kuelekea bila kujua hatari kwisha kuwekwa ndani ya kamtego. Ni usiku tunaoita usiku wa vita, night of war. Haha.
不好，有埋伏！撤！
Mungu wangu, wakawa wameingia katika mtego. Sasa wanachukua good position, wanachukua cover. Mashine zinakoa kama zina timamu. Kilicho kikosi namba 2 kilichokuwa kimegawanyika kipo huku.
西部长，
Wanasema mbona watu hawaonekani?
向左，好班长。
Hawajajua maskini wa Mungu na wenyewe pia wamewekwa ndani ya mtego. Kuna farasi wako mbali pale. Ha. Maina ametulia tuli. Walihisi kuna jambo. Mara bomu hizi hapo. Kombora hizo. Mungu wangu. Sambaratisha farasi zikaje kwa kasi.
干嘛去？敌众我寡，不能轻举妄动！啊！同志们，给我撤！快走！快走！快走！
Basi mambo yalizidi kuendelea katika ubabe, kuoneshana undava.
10根，你吃10根，
Kausha anasema yeye nimeona na pia.
不是老者，
Takuwa hatari au usile tena.
再吃一个。
Umeniogopa? Nataka nikuonyeshe kwa mimi ni hatari.
榆树那边打起来了，
Sasa ikaonekana Kausha ameshindwa.
不是，
Sasa utafuata amri yangu wewe.
鞭炮，
Tutakwenda.
等等，
Watu ikabidi kukamata silaha sasa, kwa sababu kashinda ule askari Bwana Chang Kung, ikabidi vijana wakubaliana na amri yake sasa.
过去了，快走，咱们先过去瞅瞅，怎么的？
Yes.
到时候好有个捷径。
Baba ni kisanga, huku watu ni kisanga, kumekucha babangu ni hatari kinyama nyama. Ada. Wakati sasa Kong Shai na jeshi anakuja taratibu kabisa akiwa sambamba na kamanda wanamuita Chang Kong.
打得真惨呀，八路扛不住了。
Ikaonekana kweli watu wamegawanyika katika sehemu mbili tofauti. Mbia sikilizeni. Lazima tuweze kuwa makini. Watu vita inakuwa ni vita ya akili sana. Kwa lazima na sisi tuweze kugawanyika.
哎呀，你现在说话，俺只能闻到大葱味儿。你说的是啥？俺真知不道。哎呀，把话我念了。
Wengine pita huko. Kabidi kwanza kuzimisha hii mioto yao isije ikawaletea kasheshe. Uda. Ha. Sasa kamanda aliweza kuitoa necklace kwa kamanda mwenzake kwamba baki nao kama kumbukumbu, hali yake inakuwa tete, maskini wa Mungu. Kawekwa kati na farasi, alipitiwa na hiyo maranja. Alijua kifo kitamkuta labda. Na ndio maana hata necklace yake akaweza kuikabidhi kwa kamanda yake ya kwamba itafikishwa mbele ya familia yake. Da, hii ndo hali halisi ndugu yangu. Walimpa bomu moja babu kubwa, sambaratisha kabisa pale. Lakini akafa katika hali ya ushujaa akiwa ameikamatilia